Swala la utekaji nyara linaendelea kulipaka tope serikali ya Rais William Ruto. Viongozi wa upinzani walio serikalini na Wakenya kwa ujumla wakiendelea kumlimbikizia lawama Rais William Ruto na serikali yake. Takriban saa 24 baada ya waziri wa utumishi kwa umma Justin Muturi kuilimbikizia lawama serikali kwa utekaji nyara wa mwanawe Leslie Muturi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa anataka Rais William Ruto kujiuzulu kwani serikali yake inahusika na utekaji nyara.
If Ruto refuses to respect and enforce Kenya's constitution and laws, the solution is straightforward. He should resign. Let Mr. Ruto and all others who perpetrate violent crimes against Kenyans know that they will not go unpunished.
It is time for us to go and arrest William Samoei Ruto from State House because we are on our own.
Kalonzo akimsuta vikali Rais William Ruto amedokeza kuwa kundi linalowateka nyara wa Kenya lina makao yake eneo la Ruaraka, akidai kuwa madai ya utekaji nyara na mauaji wanaoikosoa serikali inapaswa kuchunguzwa na mahakama ya jinai.
The Kenya Kwanza regime has established command and control structures outside of the Constitution of the Republic of Kenya, carrying out illegal and criminal activities against Kenyans. We have actually since established that some headquarters of this abduction squad was somewhere near Ruaraka. As we have previously stated, William Ruto is a commander-in-chief of the abduction squads. The ICC statute talks about the person bearing the highest responsibility, and that is not Noordin Haji, that is William Samoei Arap Ruto.
Semi za Kalonzo zinajiri baada ya Muturi kudai kuwa mwanawe aliachiliwa na idara ya usalama wa taifa kwa maagizo ya Rais William Ruto kwake mkurugenzi mkuu wa idara hiyo Noordin Haji. Kutokana na taarifa yake Muturi, Rais William Ruto sasa amejipata taabani, kwani hapo awali alipinga vikali madai ya serikali yake kuhusika kwenye masuala ya utekaji nyara nchini, ilhali mwanawe mmoja wa mawaziri wake alitekwa nyara na kuachiliwa kwa maagizo yake.
Under my administration, I do not want a situation where a Kenyan disappears.
Kalonzo akionekana kumtetea Muturi baada ya wandani wake Ruto kumshambulia wakimtaka ajiuzulu, alidai kuwa agizo la kutaka Muturi kuandikisha taarifa na idara ya DCI ilikuwa njama ya kumtishia spika huyo wa zamani.
The Director of Criminal Investigations, Mr. Amin, invited the Cabinet Secretary to record a statement. If the idea was to cower Honorable Muturi into silence, they picked on the wrong man.
Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.